Écoute, tu n'as même pas le temps de t'approcher pour me dire ce que tu as besoin de me dire. Ça veut dire un peu quoi ça? Ton rang social. Notre père a pris la peine de nous faire étudier. Aujourd'hui, nous sommes des licenciés, des docteurs. Avec ton rang social là, tu acceptes d'être posé avec un gaillard comme celui-là. Na uko hapa uko unanilomba msamaha. Est-ce que tu es sage toi là? Écoute, je ne veux même plus entendre ça de ta bouche.
Samehe kaka.
Ne me demandez pas de te pardonner. Tu m'as fait quoi?
Kusi pangu Sadiki. Sema mie baba na kusi nampenda bana.
Ça ne va pas là? Tu continues à me demander pardon? Uko nilomba msamaha? Uko na akili wewe? Mais finalement tu veux quoi? Arrête de me déranger.
Ah, sina mkosi. Oh, mimi na mikosi sielewi hivi na mko.
Ah, unanishtula?
Pardon, nikosee kama nakusamehe.
Hebu basi iko sawa ulikuwa unanifuata.
Nilikuya hapa na nikatoka. Sasa nikajicoincer quelque part.
Hapana.
Parce que niliona Erasto alikuwa hapa alikia kutafuta.
Ah. Sawa.
Nikasema juu siku yake faux petit ni kuchunge saa unakuya ni kuferi si.
Sawa, haina problème, mimi nitamuita. Tamuita kwa telefoni.
Sawa basi mimi nakimbia basi na mimi.
Okay, na mimi naenda kupumzika, natoka mkazi nachoka.
Merci beaucoup.
Okay.
Sawa sawa. Mimi sikwake faux petit.
Naomi, mie kwanza nakulomba ni musama paske usinisirikie mbele mie. Mimi nakufata tu ni juste tuongee na nikwambie ukweli wa mambo kisi mkutembelea. Najua Lukwichi ni rafiki yangu sana, tena wa zamani sana, na hii mambo yenyewe ametokea mwe aina njo mara ya kwanza, inaweza kuwa mara ya kwanza kwenu kuiona vile. Mimi mwenyewe namjua, ninajua verite ya rafiki yangu. Anamkaka kifafa sana, wengi ni maisha yake, anamkaka kifafa sana. Unaona? Sasa alinifasiria venye vilipita, akanituma kile nikiwa nimlombee msamaha. Nikaona siwezi mkatalia, ni rafiki yangu, ndio maana mie nilikuwa hapa kwenu juu ya kumlombea msamaha, umsamee Lukwichi vile venye vilipita.
Nimsamehe. Unasema sema nimsamehe Lukwichi wakati angeanguka mbele ya babangu, mbele ya batu, mzee Ramazani na Kalemi mzima anajulikana. Ule mzee wangu ni mtu wa franga, si kwetu tuko na franga. Ikisha heshima yetu tungetia wapi? Jua nini Lukwichi akunyambia mapema sema na mimi ni hivi ni hivi na mkaka kifafa, lakini anavunga tu anatia tu mubanda kunyangukia mbele ya mloko wangu. Mimi kwa mloko wangu heshima sina tena.
Unajua nini Naomi?
Kwichi
Unajua nini? Mimi nikwambia wewe kama kwenu ni siku ya kwanza. Unashangaa ile mlikuwa mko watatu na mdogo yako. Mimi ashawahi kuniangukia tuko mo restaurant VIP. Pa Emedo. Tuko mkula chakula akaanguka kifafa katikati ya batu. Bonika kompana ni rafiki. Aina tu ile tunakuwa tu mafasi ya sherehe ya mingi. Na anaanguka kaanguka tu. Unaona? Ni kitu cha kumhurumia. Ni kitu ya kumhurumia. Umsamee kosea.
msamee, siwezi kumsamehe na itawezekana mimi nimsamee Lukwichi kwa hiki kitendo kinanitendea. Angeniambia mapema, asema Naomi, mie naangukaka, ningemwelewa siliko mutu na mie ningemsikia.
Acha kwa nikuulize nao. Acha kwa nikuulize. Wewe unasema ki au hautamsamehe, sio vile?
Siwezi.
Eske unampenda kweli Lukwichi? Wewe niambie tu kweli kama unampendaka.
Nampenda Lukwichi, tena nampenda sana, tena na zaidi ya sana. Nampenda sana.
Kama unampenda dongo utamsamehe. Hakuna kila maki pale tu. Bo ndio kitu takushara tu, mais kama unampenda umsamehe, ça va. Et mimi nilikuwa tu juste kukuambia vile parce que nilikuwa fasi mimi tarudia. Okay.
Ndio. Unaanza kuoga? Na hapana. Ngoja tu nisafishe ndani nilichafuka.
Ah, ça va. Mimi ndio kutoka kule kwa bwana Naomi.
Sawa, uniambie. Mnaelewana je?
Choka sana, sijui kama tunaweza kalia chini. Niliongea na Naomi na namfasiria tu bya mingi sana. Mufaso nilimuona lakini eko mkukasirika sana. Anakasirika sana paske benye aliniambia hata mimi bilinishoke. Anasema ni bora basi mungekuwa hata mwe bawili mloko wake angekuwako. Me unamfezesha sana kwangu kama vile na mdogo wake yuko pale.
Mbona unaonekana kuchoka sana? Unatoka wapi?
Nilikuwa namtafuta Alfa tangu asubuhi mpaka saa hii simpati. Kama unajua kwenye yako, usiniambie.
Uko namtafuta Alfa. Hivi nikuulize kwanza kitu. Nikuulize kitu?
Uliza.
Hivi wewe unataka niongee nini juu unisikie?
Mimi nataka uniambie kwenye Alfa yuko. Na uniambie cause yenyewe natuma mfukuze Alfa hapa. Ukishaniambia tu bile, sitakuzuru tena, tutabakia tunaishi na amani.
Maana unaacha kazi unaenda kumtafuta Alfa. Okay, nilimfukuza hapa Alfa kwa sababu hii mali ya muhusu. Hawezi kuendelea kula mali ya baba yangu, hayuko ilitoka, hayo aliipata je? Ndio maana nilimfukuza.
Kisha des années, des années, des années, leo ndio unakia kujiretrouver ki Alfa pashikala hapa. Hawezi kula mali ya familia yako. Mu miaka ngapi mnakala wewe na Alfa? Mumbi ngapi mnafaniziana? Mumbi ngapi mnavumiliana? Leo unakia kujiretrouver ki Alfa hawezi kala hapa. Hiyo unaipata wapi? Mbona mimi sikukuliwaka hivi lakini?
Donc wewe ulikuja hapa nikuongelea habari ya Alfa. Unashinda kuikala chini na kuongea kuhusu mahusiano yako, kutengeneza maisha yako. Unamjali sana Alfa kunizidi.
Erasto, nawe nakujali, lakini ule ni zaidi ya ndugu yako.
Kama ulikuja hapa juu ya habari ya Alfa, ni bora utoke uniache. Hatuwezi kuongelea vitu vingine kuhusu habari ya Alfa. Unashinda kukaa chini kufikiria kudevelop mapenzi yetu, unikala tu juu ya kuongea Alfa Alfa. Mbona unamjali sana Alfa kunizidi?
Era, nawe nakujali, lakini hapa niko tumtafute kwanza tuye kwenye yako, tuye kama kuna hisia yake hata we.
Sasa kama ni kuhusu habari yake, uende kwako.
Unaona yule uko unaniambia, uko unaniprouver que unayako ya Alfa yako. Na kibaki kimkuta Alfa, era mna watu wesi patana. Ça je te jure, sasa bangu chini ya bulongo. Kibaki kimkuta ule garçon, yeye mimi na watu wesi patana. Na kile kuna tafuta huwezi kipata.
Doli, mimi nilikuwa napenda tu kujua ananisamehe ama kunisamehe.
Unajua banamuke wanapendaka njoo tu kubabembeleza njoo basi. Hata haezi kusamee leo ama kesho, mimi atakusamee tu. Kwa hiyo kitu tu nitakwambia ni kusema nilishamkalmia ile hasira ishakupunguka. Ufanye nguvu sasa uongee naye na umwambie tu ukweli.
Wewe ulimwambia ukweli?
Ndiyo, nilimwambia ukweli.
Tajikaza kwenda kuongea naye. Yo, sina shwa tena.
Itakuwa jambo mzuri sana rafiki yangu. Jikaze vile mwingine.
Sawa.
Toka bwana, niache wangu nitulize akili yangu. Toka uende kwako.
Wewe utakuwa unaweka kwenye kwa Alfa.
Mimi sitachoka kuomba msamaha kaka. Unisamehe. Sina mwingine ndugu kupitia wewe. Wewe ndio damu yangu. Unisamehe, usiende mwambia papa. Ha? Kaka yangu. Tuko tusi bawili. Tena huyo ndio mwambie papa, takuwa mgeni wa nani kaka? Uko mdogo lakini uko mwanaume babangu, uko mkubwa kwangu, nisamehe. Samehe baba.
Karibu.
Ndio, jambo mère boss.
Jambo sana za kulinze. Karibu.
Ndio boss.
Nilitato.
Ya, make singe kukutana.
Hapana, unge nikutana.
Mungu ni mkubwa sana.
Karibu sana.
Wewe ndio nilikia ona.
Tuingilie ndani upya.
Hakuna hata tatizo.
Sa. Ingia basi.
Weye njo nilikia tafuta.
Ah, bona.
Na hivi mimi nakuona, acha ni profite tu nikwambie komsa niende.
Sawa.
Unaona huyu Alpha mwenye uko natafuta, ule Alpha.
Ndio.
Ule Alpha sai mimi najua kwenye ashanzalala.
Zabuli nzenze usinitanie.
Mi zabuli nzenze, mi niseme bongo mi?
Kweli?
Kweli?
Aha.
Je suis sûr et certain.